Wakaazi wa mtaa wa Pioneer mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu walishuhudia sinema ya bure pale waziri wa mawasiliano na teknolojia kutoka kaunti ya Uasin Gishu alipovamiwa na wenyeji wakimshtumu kula uroda na mke wa wenyewe ambaye ni mwakilishi maalum katika kaunti ya Uasin Gishu. Kulingana na majirani, Barnabas Sang amefanya tabia ya kuwanyemelea wake za wenyewe na sio tu mwakilishi maalum Naomi Chelagat aliye kwenye mpango wake. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Unajua bibi yenyewe ni uchungu sana bwana.
Ndio umati uliofika kujionea kizaazaa mtaani Pioneer baada ya waziri mmoja kaunti ya Uasin Gishu kufumaniwa kwa madai ya mazoea ya kuchovya asali katika buyu ambalo hakulimarisha kihalali la mwakilishi maalum katika kaunti ya Uasin Gishu. Pengine masuala ya kaunti yalichacha moto.
Sifikiri wakati mimi mwenyewe naenda kupata bibi yangu na watoto nyumbani, ule jamaa anaenda kuingia nyumba kama ya nyoka. Hiyo ni vibaya.
Badala ya kufanya na kuoa wanawake wawili, wananyang'anya wanawake ya watu.
Jamini, wanaume ni nani aliyeturoga? Pengine ndilo swali ambalo tunafaa kujiuliza, kwani kulingana na wakazi, waziri huyo ana mazoea ya kunyemelea wake wa wenyewe.
Nauliza, waibia nini mabibi za watu na sisi tuko hatuna mabwana na tuko opposite milango. Si angetufuata hata sisi hatuna mabwana.
Ah, Leila, njoo pole pole. Tafahamu kuwa fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini wafahamu kuwa waziri ni bibi wa wenyewe. Hapa utamu wa penzi la kuiba ukageuka kuwa karaha.
Sasa kesho itakuwa bibi ya nani? Si itakuwa yangu? Tukijaribu kutetea kusema sasa hii ni maneno gani, kama nyumba ya ndugu yetu inaungua, tafadhali yetu tuweke maji.
Moses Kemei anadai kuwa ndoa yao imekuwa ikikumbwa na msukosuko pindi tu mkewe alipochaguliwa kama mbunge wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
My family is broken. Amekuja ameruin life ya watoto wangu. Nimejaribu kumuita several times in a humble manner, kuja tuketi chini na tuongee. Amekataa.
Tuko na kiu ya huyo jamaa.
Haya basi, onyo kwenu majogoo, nendeni pole pole, huenda chuma chako kimotoni, kwani tabia hii haifai katika jamii. Francis Mtalaki, KTN Leo.